Mjumbe wa bodi ya wakurugenzi ya Simba Swedi Nkwabi amesema suala la Jonathan Sowah bado lipo katika kamati ya nidhamu ya klabu hiyo, hivyo uamuzi wake utatolewa kila kitu kitakapokuwa sawa. Mkwabi aliyasema hayo baada ya kuwepo kwa taarifa za Sowah kujibu tuhuma zinazomkabili zilizofanya uongozi wa klabu kumsimamisha tangu timu ilipokuwa ikijiandaa na mechi ya Ligi Kuu Bara dhidi ya Dodoma Jiji iliyochezwa Februari 25, 2026. Nikimnukuu Mkwabi alisema, kama viongozi hatujajua hatima yake kwa kuwa swala lake lipo mbele ya kamati ya nidhamu, itakapomaliza prosija zake ndiyo uongozi wa klabu utajulishwa. Mwisho kunukuu. Machi 5, 2026 zilitoka taarifa za Sowah kupewa siku 3 kutoa maelezo kwa kujibu yale yanayotuhumiwa nayo, ikiwemo maelezo kuhusu kuchelewa kwenye mikutano kadhaa ya timu, kukataa kufanya mazoezi ya ziada, kuchelewa mazoezini, kusafiri kwenda Angola kucheza dhidi ya Petro Atletico akiwa amevaa jezi ya SL Benfica badala ya mavazi rasmi ya klabu, na kufanya faulo za makusudi zinazoweza kusababisha kadi nyekundu, ikiwemo kwenye mechi dhidi ya Azam FC na Esperance de Tunis. Taarifa kutoka kwa mtu wa karibu na Sowah zinasema amejibu kila kitu alichotakiwa. Nikimnukuu amesema yapo mengi, ila kuhusu kadi alizopewa kama alikuwa anatumika amekanusha na ameumizwa na matokeo mabaya wakati alikuwa hatumiki na hapewi muda wa kutosha, kwani mara nyingi amekuwa akiingizwa wakati timu ipo kwenye presha kubwa ya matokeo na muda mchache. Ila kitu ambacho analalamika ni kutopewa nafasi ya kufanya mazoezi na bado ana nia kutaka kuendelea kutumikia mkataba wake Simba. Kwa sasa anajifua peke yake gym kwenye hoteli moja kubwa hapa hapa jijini Dar es Salaam. Ni matumaini yetu baada ya muda kila kitu kitarejea kama kilivyokuwa awali. Mwisho kunukuu. Kwa mujibu wa chanzo hicho, Sowah katika yale aliyotakiwa kuyajibu ameyatolea ufafanuzi kwamba hayana ukweli, hivyo anasubiri uamuzi wa kamati ya nidhamu ambayo muda wowote itatoa majibu ya hilo sakata. Ikumbukwe kuwa Sowah aliyetoa Simba kipindi cha usajili wa dirisha kubwa msimu huu akitokea Singida Black Stars alitoka kutumikia adhabu ya kusimamishwa mechi 5 na kamati ya uendeshaji na usimamizi wa ligi ya bodi ya ligi kuu Tanzania TPLB kutokana na makosa ya utovu wa nidhamu aliyoyafanya dhidi ya Azam FC katika mechi ya ligi kuu bara iliyochezwa Disemba 7, 2025. Alifungiwa sambamba na Alassane Kante ambaye kwa sasa anaendelea na majukumu baada ya adhabu hiyo kumalizika, huku Sowah akikumbana na ishu nyingine ndani ya klabu. Mshambuliaji huyo raia wa Ghana, Simba ilimsajili baada ya kuuwasha Singida Black Stars msimu uliopita akicheza miezi 6 akifunga mabao 13 katika mechi 14. Akiwa Simba msimu huu Sowah amecheza mechi 11 kwa dakika 477. Mechi hizo ni ligi kuu bara 4, ligi ya mabingwa Afrika 6 na kombe la mapinduzi 1, ambapo Sowah amefanikiwa kufunga mabao matatu yote kwenye ligi kuu bara dhidi ya Fountain Gate, JKT Tanzania na Mbeya City. Majibu ya Sowah yapo kama ifuatavyo. Swala la kwanza, kugomea mazoezi. Kuhusu kugomea mazoezi, Sowah amekanusha kukataa mazoezi ya mnamo Februari 17 dhidi ya Greenland. Alisema alishiriki kikamilifu licha ya kuwa amesimamishwa na hivyo kutoruhusiwa kucheza au kufanya mazoezi.